The God of Israel. The final part is very important. The God of Israel, who does what? Who does what? Who call you by your name. Ngai ndagwĩtaga na marĩtwa ma confusion na kũbatithio. Ngai agwĩtaga na rĩtwa rĩaku. Mungu hakuitagi na majina ile umewekelewa na watu. Mungu anakujua na jina lako. Inaweza kuwa si jina tamu na si jina mzuri, lakini hapa maandiko inasema Mungu atakupatia shehena na utajiri uliofichika gizani kabisa, atakupatia ili wewe ujue kwamba yeye ni Mungu, Mungu wa Israeli anayekuita kwa jina lako. Jipe moyo, Mungu anakujua. Askofu Gathari, Mungu alikuita na jina lako. Na aliona ukiwa mbali sana, mbali sana, na akakuita kwa jina lako. Hebu sikia mstari wa 4. For the sake of my servant Jacob and Israel my chosen, I call you by your name. I name you, though you do not know me. Mungu anakujua. Ona ũngĩkorwo ndũĩ Ngai, Ngai nĩ akũĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niende pointi ingine, nisikae hapo hata milele. Nikwambie ushawishike moyoni mwako, Mungu anakujua. Mungu anakujua na hautapotea. Watu wanaweza kukusahau, wanaweza panga mambo mengi, na wanaweza fikiri wamekutupa kwenye kaburi la sahau. Wanaweza kuwa ni majirani, wanaweza kuwa ni marafiki, wanaweza kuwa ni watu tunaenda kanisa pamoja na wao, lakini ukweli wa mambo ni huyu. Maandiko inasema Mungu kabisa anakujua. Don't forget, the message is this, that Jesus knows his sheep. Yesu anajua kondoo zake. Niangalilie mwenzako umwambie Mungu anakujua. Ujipe moyo, Mungu anafanya nini? Ngai nĩ akũĩ. Wewe wacha mambo mengi, wacha kukimbia hapa na pale, ukijiulizaga maswali mengi. Jibiwa leo, Mungu anakujua. Wacha kusumbua watu, Mungu anakujua. Kujua. Wacha kutafuta brokers, watu wanaoitwa the introducers. Me, I don't look for those. Na sisemi wanafanya kazi baya. Si kazi ni kazi. Yeah, kuna watu expert wa kuintroduce watu. Siku moja kuna mtu mmoja huko kwetu Nakuru. Nakumbuka mimi sikuwa nimeenda huko State House, na wakati huo President Kibaki ndiye alikuwa rais, the late president. Na huyu jamaa kutoka Nakuru, mtu tu wa kawaida sana, tukiwa katika shughuli za mapasta huko huko, akaniambia, na unataka, unasikia ndani yako unaweza taka kwenda State House? Nikasikia ni kama sijasikia vizuri, nikamuuliza, ati unasema nini? Niambia sasa, nakuuliza, unasikiaga kama unaweza taka kwenda State House? Nikamwambia sasa hata wewe State House naye nani anaweza kataa? Kwa sababu nilikuwa ninasikia sifa kwamba watu wakienda State House hawatokagi hivyo. So hata kama ni wewe, Najua kama hii usikie unaulizwa na mtu unaweza taka. Na ni mtu wa kawaida sana. Mtu ya kawaida sana. Siku hiyo ilikuwa baada ya ile vita ilikuwa imetokea. Na sasa nikamwambia, naweza taka. Kaniambia basi sasa next week ukae tayari. Na uniandikie namba yako ya kipande na namba ya simu. Ukweli hata nikaogopa kumpa namba ya kipande sababu unajua mtu usiyeamini hata ananiambia mambo ya State House, mtu kama huyu. Akaniambia sasa ukae tayari. Siku moja nikiwa nyumbani, mama akinipa chakula, nikasikia simu, trrr, nikachukua. Hello, mchungaji. Nasema, he? Uko tayari? Kesho kutwa ndio tunaenda State House. Nikamuuliza, kufanya nini? Akaniambia, si ni ile kitu nilikwambia. Ile kitu nilikwambia. Akaniambia sasa nataka habari yako ya kipande. Unajua niliona ni kama ile ulinipatia. Nikamuuliza, are you serious? Akaniambia, yes. Haya, nikampa. Kweli kabisa. Akaniambia tutatoka Nakuru saa 9. Saa 9 asubuhi tuelekee Nairobi. Hey, hey. Na tutaenda na gari yako sababu unajua siku hiyo nilikuwa na gari mzuri, safi, Toyota safi iliyokuwa modern, mzuri sana, maridadi. Sasa akaniambia yeye na wengine nitawabeba. Hey, hey, hey. Sasa nikavaa haraka, mama akanitayarisha, nikatoka. Nikaelekea Nairobi. Nikawachukua mahali tulikuwa tunachukuana, na kweli akaniconnect. Tukajiona tuko State House. Kola ndio huyu Kibaki president. Mimi sikuwa naamini, nilikuwa nakaa hivi, najiguza hivi, naguza macho nione wala ziwe sana. Unaweza kosa watu kama hao wa kukuconnect. Unaweza kosa connection. Lakini sikia, hata kama hauna connection za kwenda State House, ujue hivi ni State House peke yake haujulikani. Biguni unajulikana, na biguni iko juu ya State House. Bwana asifiwe sana. Hey, haya twende point yetu ya pili nimalize. Nimalize mahubiri. Kwa hivyo wewe usishughulike. Kirathimo gyaku gĩgagũkorwo hau. Baraka yako itakukuta hapo. Hapo hapo hapo. Mimi sikuwa nafikiria mambo ya kwenda State House. Lakini sasa mtu akakuja wa connection. Ngai arogũtũmĩra connector, destiny connector. Mtu ambaye atakuconnect. Atakuconnect. Hallelujah. Hata iko pahali pengine tulienda tuka hiyo ni ya siku ingine kweli. So the second thing is that Jesus Christ, number two, very important, knows his sheep and he gives them eternal life. So point number two is that he gives them eternal life. Anawapea uzima wa milele. Hakuna kitu kilicho na udhamana ulioshinda uzima wa milele. Kwa sababu maandiko inasema mbingu na nchi zitakwisha, lakini ufalme wangu utadumu milele. Mbingu na nchi zitakwisha. Hii mambo yote tunaona mazuri na maridadi, magari mema na nini na hafla na pesa na utukufu na mavazi na urembo na nini na mamlaka, zote zitakwisha. That is why we have things like term of office. That is why we have things like expiry date.
That's why we have things like beginning and end, and so on and so forth. But my brothers and sisters, there is one thing that shall never come to an end. Its value cannot be compared to silver or gold or precious stone. And that thing is eternal life. Na eternal life haiuzwi, haikodishwi. Lakini maandiko inasema atawapatia ama anawapatia uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Nilizisoma mahali na nikashangaa sana, sijui kama ilitendeka. Nikasikia kuna mzazi alimpa mtoto wake figo. Ilionekana yule anaye qualify kumpa mtoto huyu figo, maana alikuwa mgonjwa na figo zake zikasimama, hazifanyi kazi vizuri. Ikasemekana baada ya kupimwa, ikasemekana baba yake ndiye anaweza kumpa figo. Na kwa hivyo wakasafiri waende India, akatolewe figo apee mtoto wake. Kafanyika hivyo, wakarudi Kenya baada ya kupeana figo. Mmoja alirudi na figo tatu, mwingine akarudi na figo moja. Na walipokaa kama kawaida, watoto wanaweza kukosana na wazazi. So walipokaa, mzazi huyu akawa anamkumbusha mtoto wake, namwambia nikuona ũrĩa ũretĩa na higo no nĩ nda. Yaani anamwambia, unaona vile wewe unaringa na ukijua vizuri vizuri nimekuongezea figo, wewe uko na tatu, mimi niko na moja, na hii maringo umejaa naye, kwa sababu hautolewi ati inatupwa, ndũngĩrutwo ĩikĩrio mbaka ũikare ũhoro nacio cirĩ ithatũ. Sasa mpaka kijana akafika mahali akamwambia baba, kuliko tusubuane kila mara unanisubua na kuniwekea masharti masharti masharti, na kila mwezi unataraji nikurushie kitu kitu bila kujali nimefauluje. Sasa mimi ningeona mzuri turudi India nikurudishie hii kitu yako, hii figo yako, ndio uniwache. Watu ni wale wale, watu ni wale wale, wanaweza kukurukia katikati, na hii ni ukweli. Usimwamini mtu binadamu ya dunia hii mia kwa mia. Bakishaga kitu, bakishaga ki yani haku kegwira gihoro. Lakini mmoja anastahili kuaminika, naye ni Mungu wetu Yesu Kristo. Anatuambia hivi, mimi nimekuja ulimwenguni na nimetoa uhai wangu ili nyote mtakaye niamini musife, bali muwe na uzima na muwe nao teletele. So tuambia katika neno lake ya kwamba sio tu kutujua, lakini anatupatia uzima wa milele. Uzima wa milele. Hebu nisome andiko lingine katika kitabu cha Zaburi sura ya 103, Psalms 103 verse 12. Psalms 103 verse 12. I want to read from there. Tusikie kidogo kisha nimalize. I think my time has really run out, and thank you for being patient with me. 103 verse 12. The Bible says this.
As far as the east is from the west, so far does he remove our transgressions from us. Yani anasema kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, hivyo ndivyo ametuondolea dhambi na makosa na malawama yetu. Ninasema hivi ninapomalizia kwamba Mungu hajatupatia uzima wa milele na condition, bali ametupatia uzima wa milele jinsi tulivyo, na ametutenganisha, ametuondolea chochote ambacho kingefanya tusiwe warithi wa uzima huo wa milele, kwamba dhambi zetu zimeondolewa mbali. Dhambi zetu zimeondolewa mbali. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao hawajui kusamehe na kuna wengine wanajua kusamehe. Nimefunga kompyuta, usiseme ninaongea sana, maana hata ninataka uwe umebarikiwa na hiyo neno nimehubiri. Kuna watu ambao kwao kusamehe ni rahisi, lakini kusahau ni gumu. Mungu wetu alitusamehe, na alipotusamehe ili asikumbuke, aliondoa dhambi zetu na makosa na maovu yetu, akaipeleka mbali hivi kwamba hatuwezi tena kuonekana katika kivuli cha ile mambo tulikuwa tunafanya. Bwana asifiwe sana. Akatupa uzima wa milele, ambao uzima huo hauna dhambi tulizotenda zamani. Ni vyema ukimsamehe mtu, usamehe na usahau. Ningependa uniulizie jirani yako kidogo tu, umuulize ni mambo gani unakumbuka uliyofanywa baya mpaka leo? Mpaka leo? Ni gani? Hii maleo lilikanaga nginya umuthi. Ile haikuishagi kwa moyo. Mungu anasema we need to forgive one another. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Najua kuna wale wanaosema mimi nitakusamehe, hii yote nitakusamehe, lakini sitasahau. Hii maya tu tugatigithanio na iguru. Yaani hii tutaachanishwa, tutatenganishwa na mbingu. Yesu alikusamehe, akakupa uzima wa milele na akaweka mbali nawe history ya ile mambo ulifanya. Ukitaka kupona, kuwa mtu wa kusamehe na kusahau. Sisemi urudishe kidole mahali uliumiwa. Umenya ndiroiga ucokie kara haria wekite atia warũmĩirwo. No ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũtuĩke mũndũ wa kũrekanĩra, uwe mtu wa kusamehe, kwa sababu usifikiri hata wewe ni mzuri. Aya, we. Hata wewe si mtu ya jeki moja. Kuna mambo mengi ambayo kabisa kitabu ya mbinguni ikifunguliwa hivi, Mwathani arogocwo. Tanjũrĩrie ũrĩa mũrigainie nake atĩrĩ, we ibuku rĩa matu-inĩ rĩngĩhingũrwo rĩ, unaweza kuwa wapi? Yaani kitabu ya mbingu ikifunguliwa hivi hivi. Tujifunze kusamehe jameni. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie tuwe watu wanaoweza kusamehe. Maisha inasonga mbele kwa msamaha.
Uzima wa milele ambao tumeusikia pale haikuja kwa njia nyingine yote, ni kupitia msamaha. It's by way of being forgiven that we received eternal life. And today we live because we have been forgiven. Let us also forgive others. Uponyaji wa kweli wa ndani unatoka kupitia msamaha. Hata nchi yetu, niseme, nchi yetu hii ya Kenya, maana kumekuwa na mambo mengi sana, majeraha mengi, kufanyiana uhiana, kujeruhiana, kufitiniana, kuibiana, kudanganyana. Mambo hayo yamekuwako usiku na mchana. Lakini uponyaji wetu utapatikana katika neno hili moja, tusameheane. Bwana asifiwe sana. Tunaweza samehe na tusisahau, lakini tutangulize hatua ya kwanza ya kusameheana, kwa sababu ni katika msamaha neno la eternal life ama uzima wa milele lilipatikana. Nirudie tena, ni katika msamaha neno la uzima wa milele lilipatikana. Hebu tusimame kwa miguu yetu kwa muda mfupi katika jina la Yesu. Let us stand on our feet in the name of Jesus. Welcome my brother Bishop. Asante sana. Let us take a moment and reflect on the word of God in the name of Jesus. Tuchukue muda wa dakika chache kuweza kuzingatia neno hili katika jina la Yesu. Chukua muda mtu mfupi mbele za Mungu, ujiangalie, ujitazame. Na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, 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 na kuinulia macho yangu na nulia juu. E Mwenyezi Mungu, twasimama mbele zako mchana wa leo, twakusihi tukikuomba kwa rehema na neema zako, o Bwana, zidi kuturegesha kwenye njia zako, ukazidi kututia maarifa na ufahamu zaidi, ili tuchukue maamuzi inayofaa na inayostahili. Tujiombea sisi wote, kila mmoja, ya kwamba neema ikatujae ya kukujua wewe kila wakati, maana unasema unatujua. Ulitujua hata kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu. Bwana, twaomba alasiri ya leo utusaidie kuendelea kushikamana na wewe, kukufuata siku zetu zote, because our identity is in you. Father, we also pray that, oh God, you help us to live and to continue to live uprightly, that eternal life may continue to be our daily benefit to your glory, our everlasting Father. We thank you and we honor you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Tumshangilie Bwana kwa makofi tunapoketi. Tuketi kwenye uwepo wa Bwana. General Secretary afike Ili atuelekeze kwa sehemu hiyo nyingine.
We can do a better hand clap to the Lord for that great and wonderful message. Our presiding bishop, we want to thank God for that very powerful message, to have a personal relationship with God. And I don't want to add on it. It's very clear and simple. God knows us. It's my humble opportunity to prepare and present the person that we are going to have in front of us, Bishop George Gathari. And what will happen? He will be escorted by the district overseers. But as he is preparing and as we are relaxing, I would like to ask Bishop Simon Mureithi to tell us who is this person, George Gathari. We want to know him, and while we are knowing him, I would like the district overseers, all the district overseers, to be upstanding and prepare before I bring in our bishop for the work that is going to continue. So please be upstanding and just next to him, prepare him. I would also like to ask my office, my deputy, to bring the instruments of power and the things that will be needed while the introduction of Bishop George is being done. We can do it now. Please tell us, who is Bishop George Gathari?
Omedia 10.
Is it missing? He is walking with a lot of confidence with his spiritual father. We can give them a hand clap as they prepare now to start the procession of being installed as the bishop.
The ministry journey of Bishop Dr. George Gathari Mwangi. Bishop Dr. George Gathari Mwangi became a full-time minister on the 1st of February 1989 when he was appointed an assistant pastor at Njabini Local Church Assembly under the late Reverend Samuel Mwangi. He started to serve in three branches, namely Magumu with 17 members, Kamae and Kinare with 25 members each. For their Sunday services, Magumu Church congregated at a social hall, while Kamae and Kinare had mud walled and whereby Magumu Church birthed Mutonyora, Flyover and Matches branches. Kinare Church birthed Ngumo, Kagongo and Thirika branches. He joined Appointed the senior pastor Magumu Local Church Assembly in the year 2000 after the late Reverend Peter Kareithi Moshiri carved Mukeo LCA.
NEC members. NEC members.
He served there for 5 years until 20th of February 2005, when he was transferred to Ol Kalou Local Church Assembly, finding 15 branches and 3 pastors. They opened 5 more branches. He proposed to carve the LCA's 20 branches into 2, which he did in 2010, birthing Rurii LCA under Reverend Hosea Wahinya. He continued with Ol Kalou LCA, opening 3 more branches. He carved his LCA again, birthing Mathathi LCA, which was comprised of 6 branches and led by Reverend Rufus Macharia.
You can start marching.
In 2009, Bishop Dr. Charles Kabiru carved South Nyandarua District, whereby the Central Nyandarua District, which comprised of Ol Kalou, Malewa, Wanjohi, Karunga, and Gita Local Church Assemblies, was born. Bishop George Gathari was appointed the overseer of the new district. It grew and bore more 6 local church assemblies, namely Ndemi, Rurii, Mawingu, Ndonyo, Mathathi, and Emmanuel. With a heart of mission work, he mobilized the district into the mission field in Marsabit County amongst the Rendille community. The mission work bore fruits, enabling the planting of Kor and Bala branches where missionaries Naomi Amio and Simon Loome serve. He also opened an early childhood development center in the same area where he supports the churches, the missionaries, and the teachers, both morally and financially. In his 36 years experience in the ministry, he has served in youth leadership and chaired as well. On the 31st October 2021, Bishop David Macharia as a special National Executive Council member. He sits in the Department of Resources Mobilization Committee, chaired by the National Deputy Treasurer, Bishop Isaac Kariuki, the Nairobi Regional Overseer. After 15 years of wholehearted Central Nyandarua District, it holistically developed and was carved in 2024, where Kipipiri District with 5 local church assemblies was born and entrusted to the leadership of Bishop James Mwangi. The rest of the 6 local church assemblies remained under the leadership of Bishop John Gachuhi. In the year 2024, Bishop Central Kenya Regional Overseer, following the retirement of Bishop Dr. Charles Kabiru. All this have been possible through the unwavering support of his beloved wife, Reverend Judy Gathari. Bishop Dr. George Gathari Mwangi is a loving husband, a responsible father, a humble God's servant, and a selfless leader worth emulation. Crowning it all, as the Bible instructs in the book of 1 Samuel chapter 16, arise, anoint him, for this is the one.
We can appreciate that one now. And as I call upon you now, Bishop George Gathari, arise to be anointed and be escorted by your district overseers through the NEC members and to be escorted here. Please, your opportunity now.
He is being received by the NEC members. So the district overseers, you are now saying goodbye to George Gathari from the position of district overseer as he is officially becoming the regional overseer, Central Kenya, as he comes for his installation. And then the NEC members escort him and then be received by the Deputy General Overseer on behalf of the head office, bring him forward to the dais for the ceremony that is laid before him. And here he comes up for the great ceremony. Welcome and congratulations. And as we begin this, Bishop George Gathari, I wanted to pledge to the General Overseer that you have accepted. And so you will read it now.
The pledge of the Regional Overseer. In appreciation of the General Overseer, National Office at NEC for the appointment into the office of the Regional Overseer of the Full Gospel Churches of Kenya, Central Kenya Region. I pledge before God that I will dedicate myself wholeheartedly to ensure and to feed, lead, and protect the Church of God, the Word of God, and the Full Gospel Churches of Kenya, constitutional, to ensure and to reach the unreached with the gospel at home and abroad, and to attend the duties that pertain to the office of the Regional Overseer of the Full Gospel Churches of Kenya, Central Kenya Region, in accordance with the Word of God. I'm ready to take this responsibility of this office. I pledge to serve God with all my heart. So help me God.
Okay. After now you have taken the oath of office, I now want to charge you in accordance to the Constitution of the Full Gospel Churches of Kenya. And I want to ask that all of us be upstanding in honor of this particular ceremony. These are the charges of the regional or of the regional overseer, Full Gospel Churches of Kenya. Bishop George Gathari Mwangi, in full realization that the Lord of Harvest has called you and placed you in his vineyard to serve him and his people, I charge you this day before God and the body of Christ, and particularly before the Full Gospel Churches of Kenya leaders and members present, to fulfill your calling and mandate fully as the regional overseer of Central Kenya region. I charge you to lead the Full Gospel Churches of Kenya, Central Kenya region, in giving guidance according to the Bible, the church constitution, policies, and resolutions of the National Executive Council and the AGM in order to harmonize and ensure the preaching of the gospel as commissioned by our Lord and Savior Jesus Christ. Number two, to promote the spirit of unity and oneness in the church, you being a symbol of regional unity. As the spokesperson of the Full Gospel Churches of Kenya, Central Kenya region, you will be required to represent the church at all levels of leadership, community, and government. As the regional overseer of the Full Gospel Churches of Kenya, Central Kenya region, you will be required to safeguard and defend all the properties and interests of the Full Gospel Churches of Kenya, as well as you will be required to resolve all manner of conflicts in the leadership level and maintain integrity in your region as it's stated in the Word of God. May the Lord God, in the name of our Lord Jesus Christ, bless you in this responsibility of leadership and overseeing the Full Gospel Churches of Kenya, Central Kenya region. I do charge you as the Bishop of the Full Gospel Churches of Kenya, the General Overseer, and that is myself, Bishop David Macharia. Amen. I so charge you. Amen. We are going to append our signature here so that we give you the charge as well. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa
Na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake yatumwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
umeo kuoshwa,
Kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu ya kondoo.
oh, kuoshwa.
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, zimeoshwa kwa damu ya kondoo.
Now, I want to ask this question to your beloved wife. Na ningeomba wana neki mtapanda hapa juu. Tunaendelea kufanya dhabihu ya kumbariki. So the neck you surround him, this is your colleague. Yes. Na sasa mama, unajua mme wako ambaye kabisa umemtunza kwa muda huu na ninakushukuru. Unajua mme wako sasa ameingia katika huduma ya juu sana. Inawezekana ya kwamba kabisa tukipiga kura, kwa sababu uongozi wa juu unapigiwa kura, achaguliwe kuwa general overseer. Kwa hivyo mume wako amepanda ofisi ya juu sana. Na je, nakuuliza swali hili kabla sijaenda kumbariki na kummwagia mafuta. Je, waelewa kazi ambayo mume wako anaingia leo? Ikiwa unaelewa utasema ndio, na ikiwa una mashaka utasema nahitaji maelezo. Basi mama, je, unaelewa?
Asante sana, tumpigie makofi. Amesema ninaelewa. Na ya pili, je, wewe ni tayari kumpeana mume wako ili aende kumtumikia Mungu? Wakati mwingine atafika amechoka kuliko vile unazoea. Wakati mwingine atafika akiwa na furaha nyingi kuliko vile umezoea. Na wakati mwingine utaona amebebeshwa mambo mengi na watu maaskofu wamekuja kumtafuta hadi nyumbani. Kama mama ambaye wewe ni mzoefu katika ndoa, je, uko tayari kumuunga mkono na kumpeana bila kumzuia aende akamtumikie Mungu bila vikwazo vyovyote kutoka nyumbani? Je, uko tayari? Asante sana, tumpigie makofi. Amesema niko tayari. Sasa utasimama nyuma yake ninapomkaribisha kupiga magoti yake hapa mbele ili nipate kumbariki na kumumwagia mafuta katika jina la Yesu. Deputy Gio, ukinipa hayo mafuta na ukimtayarisha vizuri, wamwendea Yesu kwa kusafiwa,
Ya kondoo iwe
ondo neema
tumeoshwa kwa damu ya kondoo,
kuoshwa.
kwa damu itutakasayo ya kondoo, iwe safi nguo nyeupe mno, tumeoshwa kwa damu ya kondoo.
Asante. Basi kwa neema ya Bwana Mungu wetu ambaye anawaita wanadamu wadhaifu na kuwapa nguvu, wakawa hodari na watumishi wa kipekee. Bwana, nasimama mbele zako nikikuogopa na nikinyenyekea sana. Bwana, nikimbariki na kumweka wakfu huyo mtumishi wako. Ninambariki leo na kumwombea afya ya mwili, ya mawazo, ya nia na ya rohoni. O Bwana, neema yako itusaidiayo na kutuokoa ikambariki na kumsaidia na kumjaa ndugu yetu Askofu George Gathari. Ukamweke Bwana nguvu na hekima na maarifa yasiyo ya kawaida katika ofisi hii mpya ya mwangalizi msimamizi na kiongozi kinara wa mkoa huu wa Central Kenya. Ewe Jehova, ninakuomba uwepo wako ukashuke sasa hivi na nguvu zako zinazo tetemesha misingi ya dunia na ulimwengu wa rohoni na hata wa asili ikashuke sasa hivi kwa jina la Yesu. Ukamjae ewe Bwana, ukamteue na kumtenga. O Bwana, ukamjaze na kumuongoza katika wadhifa na kazi mpya kwa jina la Yesu. Ukamuondolee mabaya na maovu yote na mitego ya mwovu shetani, ukamtenge na mabaya ya giza ewe Jehova, ukamuimarisha mtakatifu. O Bwana, mtumishi wako akapokee neema na kibali. Ninamuombea afya, ninamuombea kulindwa nawe, ninamuombea kibali, ninamuombea kuteuliwa, ukaandamane pamoja naye, kusiwe jambo lolote ambalo litastahimili na kusimama mbele zake kumzuilia. Bwana umsaidie, umshindanie, ukamvike nguvu na mamlaka na uweza mpya Jehova wa rohoni na asili, akayashinda majaribu na mitego ya mashetani na ulimwengu wa sasa uliojawa na giza. Bwana ukamsaidia ndugu huyu katika uteuzi wake, akakubalike mbele zako, akapokee kukubalika hata kwa ulimwengu na dunia, lakini zaidi sana kanisani na miongoni mwa watakatifu. Baba yangu, ninamweka wakfu siku ya leo na kumpeana kwenye madhabahu. O Bwana akakubalike na mwaga mafuta haya matakatifu, o Bwana, kwenye kichwa chake, nikimteua na kumweka wakfu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina, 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 amina. Amen, amen. Orimayandaraba shekotayandere bozika yandaraba yandere bozerera rikotayanamae. In the name of Jesus. Rindarabayantarabagande. Oh Jehovah, thank you for your power and your presence and the anointing of your servant. Oh Jehovah, that today you have raised a new servant, my God, my God, my God, a defender of the kingdom, a defender of the gospel. My Lord, my Father, I commit him to your hands, praying that Jehovah, oh God, a new level of anointing and consecration will continue to happen and to be witnessed in him. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. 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 Sasa ningeomba Neki wamsaidie kusimama. Usijiamushe, ngoja usaidiwe. Ndio namna hivyo. Asante. Mtu akishabarikiwa hajiamushi, anaamushwa. Bas, sasa mumupanguze vizuri, mumupanguze vizuri. Asante. Na wengine ambao mnajiangalilia, tutasonga kando kidogo ili mumuone, mjiangalilie. Sasa ametiwa mafuta. Mtu akitiwa mafuta anakaaga namna gani? Anakaaga hivyo ambavyo mnaona. Mnamuona je? Haya basi, sasa hebu askofu geuka kule, hao watu wakuone pande ile, pande hiyo, pande hiyo. Ndio unainua mkono hivyo, ndio geuka hivyo, geuka hivyo, geuka hivyo. Asante. Sasa ninataka kumvika mavazi ya kikuhani rasmi ili akubalike katika jina la Yesu. Basi nakuvika kola hii, kukuweka wakfu na kukutenga katika ofisi hiyo ambayo umeingia leo katika jina la Yesu Kristo. Mavazi haya ni ya umaridadi na pia kuonyeshana identity kwamba sasa sio ule uliyekuwepo. Hata mkufu, ninakuvika mkufu wa dhahabu ambao ni maridadi sana, na sasa unaona amekuwa maridadi. Sijui unaonaje? Si amekuwa maridadi? Asante sana. Sasa kutoka hapo ninataka kukupatia instrument of power before I do the final declaration. And the first instrument of power is the Bible, the living word of God. Uipokee katika jina la Yesu. Kwa hii utaongoza watu wa Mungu. Hiyo imekupatia mamlaka ya juu, Biblia. Ya pili ni kitabu cha nyimbo za rohoni. Tenzi za rohoni. Ndiyo hiyo unamuimbia Mungu. Hiyo ukiimba hata mashetani wanaenda. Kuimba tu wimbo moja, mashetani yanaenda. Na yale ambayo yatakataa kwenda kwa sababu ya wimbo, tumia sheria hii ya Full Gospel Churches of Kenya. Hii ni katiba nimekupatia.
na nikakupa mamlaka ya kuifanyisha kazi katika jina la Yesu. Vile vile nimekupatia kifunguo ya kuingia ofisi ya region as a regional overseer. Kifunguo ndio hiyo katika jina la Yesu. Na sasa nitatia sahihi kwenye cheti cha kusema umebarikiwa rasmi katika jina la Yesu. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie,
Maombi yasikie, E Bwana
nipandishe, e Bwana.
unipandishe, E Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, E Bwana unipandishe.
Ningeuliza ofisi mkuje upande huu as a sign of authority. The office, all of you, so that he can step behind a bit, because now this signifies the regional bishops. Please, you can join that way. Tamsimame nyuma yake, regional bishop and then the neck, regional bishops and the neck. Some of you can stand there. This is very important. Very, very important. Sasa hivyo unaona tumesimama ni kwamba kutoka leo Bishop George Gathari, kulingana na mujibu wa sheria, amekuwa rasmi the regional overseer, Central Kenya Region. And I give you this certificate as a testament to that authority. Sasa una mamlaka ya kuongoza katika jina la Yesu. Unaweza kuinua juu watu waone. Hamupigi shangwe vizuri jameni. Na hii unaweza kwenda uweke sasa kwa nyumba yako ama ofisi, is a copy of the same certificate, testifying the very same thing in Jesus' name. Asante sana. Na sasa sote tukiangalia na kutazama, ndio so the office. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kuwa kiongozi wa Full Gospel Churches of Kenya na kuwa msemaji wa kanisa hili, leo kwa mamlaka hayo nimemweka wakfu na kumteua New Regional Overseer wa Central Kenya Region, ambaye si mwingine bali ni Askofu George Gathari Mwangi. Nampa mamlaka yote kuendelea katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shangwe na vigelegele tunapomwambia congratulations, congratulations, congratulations. Tukiendelea na kupiga shangwe, tunamfanyia congratulations hapa juu. Congratulations, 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 congratulations. Sasa mnaweza kuteremka na kuketi. Nafikiri atakuja kupigwa congratulations na hawa viongozi anaowaongoza. Kwa hivyo askofu, unaweza shuka polepole na kuelekea pande ile. So the NEC members, you go down first and then Bishop Gathari will follow in Jesus' name. Na hao wengine tunaweza kuketi. We are just doing our small liturgies pole pole. Tunaweza kurudi kwa viti vyetu pole pole.
Basi tunaweza akimaliza kupongezwa na bishops wale anaofanya kazi na wao na wake zao, hiyo jua mnasikia ikiwachoma, mvumilie tu, sababu ni jua ya kusema mumepokea mkubwa mpya. Asanteni kwa kuvumilia hivyo mpaka amalize kuwasalamia nyote. Hii ni mambo ya protocol ya kanisa, namna hiyo, namna hiyo. Yule alitaka kumpiga kifua, namna hiyo ampige kifua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndio namna hivyo. Na akiendelea unamwambia kakitu mzuri, akipita karibu na wewe unaweza kumwambia unikumbukie ile kamambo yangu. Sasa umepokea mamlaka, kwa sababu kirauni ikianguka chini si imeanguka, lakini hii imepanda. Sasa unaweza kumwambia udirikanire kaundu karia gaturaga gwakwa, ile kamambo inakuwaga kwangu, unikumbukie hiyo, unitengenezee katika jina la Yesu. Sasa amekuwa mkubwa. Hata mimi nikifika hapa nitakuwa nikifika kwanza kupitia kwake, unless awe na fujo na kunyeta, na unajua huyu si mtu wa namna ile. Bwana asifiwe sana. Si unaona ni mtu mzuri? Asante, asante. Basi ninaomba ya kwamba muwe na wakati mzuri kama region ya Central Kenya, na wageni wetu wote mliotoka mbali na karibu, wageni wa serikali, viongozi wetu wa kisiasa, muende na salamu. Amani ya Mungu iwe nanyi. Tunawapenda na Mungu kabisa atazidi kuwahudumia na kuwatenda vema. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Thank you very much. The GS will take off.
Tumpongeze Mungu kwa sababu ya kazi nzuri ambaye askofu wetu amefanya. Thank you so much to God for that colorful ceremony. I want to call upon the DOs and the NEC members to be seated. I want to invite now the new regional bishop for Central Kenya to come and tell us whether he has accepted and to give us his acceptance and maiden speech for the first time. Thank you. Welcome, Bishop George Gathari. And after his speech, I will have concluded my session. He will hand that over to the master of ceremony, who will guide us to the next level. I want to speak a blessing to all of us in the name of the Lord. May the Lord bless you all in Jesus' name. Thank you and welcome.
Ambao wanaofaa